Immediately wale watu wote wako hapa ambao ni tenants waweze kuhamishwa na serikali na wapatiwe pesa ya kwenda kukodisha. Na tunasema tumewapatia masaa 48 kwa sababu nyinyi watu walipigia kura hii serikali. Ukweli ama uongo? Najaribu kuongea na wale wenye nyumba waelewe nyinyi hii si mambo ya, hii ni mambo ya si raha. Wasiwaitishe deposit. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo linafaa lifanyike mara moja. Kuna kuaga na hazina ya disaster ya county na ya national government. Nikiwa hapa leo Kihoto, nataka kutangaza hili janga ni janga la kitaifa. This is a national disaster. Si lazima watu wakufe, si lazima watu wakufe ndio watu wakuje hapa na madege.
Hapa sewage imemix pamoja na maji, imekuja kwa maboma. Ukiangalia hata hyacinth yenye inakuanga imekuwa huko kwa lake imekuja hadi hapa. Sisi hapa tuko na jambo moja kusema kwa serikali. Maana huwa tunalilia serikali ni kwa sababu serikali ipo kusaidia majanga kama haya. This one is a national disaster na tunasema wakuje watusaidie. Hapa mahali ni halali. Kwa nini ni halali? Serikali imeweka hapa barabara, imeweka stima, hapa kuna police station, hapa hao watu ambao wanaishi hapa wako na title deed. This is a time that we have had a very serious disaster. Watoto wamefunga shule, takriban familia 1200 zinaishi hapa, na wakiishi hapa ni kumaanisha watoto ni wengi zaidi. Magonjwa yataanza kuchibuka mahali hapa. Tunaomba uhamisho wa haraka iwezekanavyo. Saizi ukiangalia watu wako devastated. Tangia jana watu hawajakula, hakuna mahali pa kupikia chakula, hakuna mahali pa kulala. Wale watu wazee ambao walinunua haya mashamba zamani sana wamekuwa wagonjwa. Tunauliza.
Tumekuwa watu wanahama for the last like 2 months, eh? Watu wamehama kama 1000 wenye walikuwa affected, but kulingana vile mvua imekuwa inanyesha kwa siku ambazo zimepita, sasa tunaongea kama watu ambao 4000 ambao wako affected. Most of them hawakuweza kuhama kwa sababu walikuwa na watoto wanasomea hapa karibu, walikuwa wanafanya mtihani. So hata juhudi ya kujaribu kuwaambia wahame, tuwasaidie kuhama, ilikuwa inagonga mwisho, sababu walikuwa wanasema tungojee watoto wamalize mtihani. Not that mtihani inaisha kesho na wengine wamemaliza, tukaonelea kama county tukuje tuwasaidie na transport. Wengi wametafuta nyumba lakini wakashindwa kulipia gharama ya transport. 4000 we are trying to see this week ni wangapi tutaweza kuhamisha, wale wako ready, wale wamepata manyumba. Kuna group ingine ambayo ya watu ambao ni wale wako vulnerable. Pia tunajaribu kuangalia tuone how to go about it. Timu yetu ya public health kutoka wakati hii jambo ilitendeka, wamekuwa wanaenda round na dawa ya kudisinfect water na kuambia watu wasitumie hiyo maji, watege maji ya mvua watumie. So watu hawajakuwa wanatumia maji, na kama kuna, sidhani kuna mtu anatumia because sasa hatujakuwa na outbreak ya ugonjwa yoyote. Ukiangalia situation kama hii, kama watu hawakukuwa sensitized, sasa tungekuwa tumepata maugonjwa ambazo zinaleta outbreak hapa.